Kulingana na familia ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 20, mtoto wao alinaswa akichoma makaa katika msitu wa Kipsamoite, eneo la Chesumei, kaunti ya Nandi. Inadaiwa kuwa mmoja wa maafisa alimwaga jivu moto ndani ya shati lake.
Akapatikana amechomolewa, amechomwa na jivu ya makaa. OCS akamchukua hospitalini. Dawa inatakikana, nimetumia pesa 20,000 na bado mtoto hajapona na bado anaendelea hospitalini.
Kamishna wa kaunti ya Nandi Herman Shambi amesema tayari uchunguzi umeanzishwa na hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa waliohusika.
Statements zimechukuliwa na nataka kuhakikisha kwamba sheria itafuatwa. Kama kuna watu walikuwa wamefanya makosa, sheria itafuata mkondo wake. Wananchi wasifikirie kama kuna lolote tunataka kuficha ama nini, hapana. Makosa yakifanyika ni makosa tu na sheria iko. Hii ni nchi ya sheria na tutafuata sheria mpaka tuhakikishe kwamba haki inapatikana.
Kwa sasa kijana huyo ameilazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kapsabet. Na katika kaunti ya Kiambu, mazishi yaliyopangiwa ndugu wawili waliofariki katika kijiji cha Komo yaliahirishwa baada ya familia hiyo kugundua kuwa mmoja kati ya maiti ilikuwa na majeraha.
Sasa tulishangaa tukashindwa ni kwa nini walifanya postmortem na hawakutuita, na sisi ndio tungekuja kusaini. Kutoka hapo, kama walikuwa wamefanya hizo vitu, result hatukuzipata. Angalau kama tungezipata, tungekuwa tumeziona, tumeona, tungeona ni nini ilitokea na turidhike, ndio tuende tupumzize mili.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa wakati familia ilienda kuchukua miili hiyo walipogundua kuwa ulifanyiwa upasuaji bila ilani yao.
Ukiuliza daktari alifuta njia gani ili wafanye postmortem ambapo sisi hatupo, hawaelezei. Na hata sasa hatuwezi zika mwili mpaka tujue sababu ama ni nini hicho wanachokificha, mpaka wanataka sisi tuzike ili hadi hatuna hizo result zao.
Wawili hao wanasemekana waliaga baada ya kuugua kipindupindu baada ya kula samaki kutoka mto Komo.
Tumejaribu kufuatilia kutoka mochari, tumeenda mpaka polisi. Saa hizi tumetoka polisi, tumeongea na OCPD na hatukupata, na kwa hivyo tumefikia kuamua hakuna mazishi ambayo itaendelea kwa leo until tuambiwe mambo yale yote tulikuwa tunauliza, na tumefika kiwango cha kudemand.
Kwingineko, polisi kaunti ya Kiambu wameanzisha msako wa mshukiwa wa mauaji ya kijana wa miaka 16 aliyekuwa akimchunga kijana mwingine aliyekuwa amepashwa tohara.
Wakati alitolewa nguo, tuliona alikuwa amedungwa kisu mkono wa kushoto kwa roho, na inaonekana hiyo vita ilikuwa kubwa, kwa sababu sio hapo peke yake, hata mwili ingine alikuwa na damu damu kidogo hivi, na inaonekana alikufa kwa sababu ya kutoa damu ya ndani, internal bleeding.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi Limuru Eileen Mola kupitia simu amesema upelelezi unaendelea kubaini kilichotokea.
Haki itendewe kwa ule alifanya hiyo kitendo, na hiyo family kama wangejitokeza tujue ni nani, tujue vile tutasaidiana na hawa, ule mwenye kufanya hiyo kitendo ashikwe, hata kama ni wa familia, hata kama ni mtu wa rafiki wa kukuja hapo kutembelea.
Sisi kama familia tunataka justice prevail, tuambiwe ni nani alimdunga na kwa nini alimdunga. Hata familia ya huyo kijana pahali alikuwa ameenda hawakujitokeza kuja kutuambia. Pengine alidungwa hiyo kisu na pengine hakuwa amekufa, tungemshughulikia.
Robi Omondi, K24, saa 1.